Hivi hawa wasanii mnaotunga nyimbo kwamba kazi na utu, kazi iendelee, sijui mambo gani, kalikwenda kairudi. Oh, wapinzani tutawafunga na kishindo. Mnashindana na nani? Mnashindana na roho za watu? Msanii mwenye watoto, umebeba mimba miezi 9, ukaingia reba ukajifungua, bado unaona watu wanatekwa, halafu nasema kazi na utu. Naomba ni wataarifu kwa marefu na mapana, damu ni nzito kuliko maji. Hizi damu ambazo mko mnamwaga bila hatia, hamtaki kusapoti wananchi, na hao ndo wamewaforo, wanawasapoti kwenye show zenu. Nataka nikwambie, yajayo yanafurahisha. Machozi ya hawa wajane, hawa watoto ambao wamebaki yatima, hawa wanawake ambao wanalia watoto wao wametekwa. Nataka nikwambie, machozi ya wengi hayamwachagi mtu salama. Naomba msave hii video. Machawa wote, watekaji wote Tanzania, save hii video. Machozi ya wengi hayaachagi watu wahalifu salama. Mtaikumbuka hii video. Naiweka hapo.
E bwana, huyu bwana ni shoga maarufu sana ambaye anajulikana sana huko mtandaoni hususan TikTok, ambaye anaishi nchini Marekani. Ameibuka na kuwachana wasanii wanaoimba na kutengeneza nyimbo za kumsifia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwamba utu na haki. Wakati huo huku watu wanapotea na kutekwa na wajulikani wapi wanapelekwa, lakini wasanii wanakwenda wanaimba nyimbo za kumsifia Mheshimiwa Rais. Yeye ameibuka na kuzungumza maneno haya ni baada ya matukio mbalimbali kutokea nchini ya kutekwa kwa watu, lakini pia na kuuawa watu mbalimbali mikoani na pamoja na jiji la Dar es Salaam. Ndio maana ameibuka na kuzungumza haya maneno. Uona maoni gani mwanafamilia? Ni ukumbushe, tia comment yako hapo juu ya maoni ya huyu bwana. Je, yuko sahihi au hayuko sahihi?